Ya binadamu wabaya sana binadamu. Binadamu wako na tamaa mingi mingi binadamu. Anataka chukua utamu wangu binadamu. Kiti yangu iko na tamaa. Anataka nyumburika kiti.
Sielewi ujue. Kwa sababu nimefika, nimepokelewa na kuniambia yeye ndio jini. Inakuwaje sasa useme binadamu kwamba ni wabaya?
Ile tapeli sana kiti yangu. Pale pokona mvulana wewe. Akasema pana, anataka nyumburika. Anataka kufanana na jini. Asingekupa dawa. Ungetoa utamu wa bure kwa kiti. Mimi ndio naitwa Maimuna. Jini mwenye natoa dawa yangu. Hapa nilipo. Nataka nipelekewe moto na kijana wewe. Nikupe dawa yangu nzuri nzuri sana. Ile dawa yenyewe ya ujinini na kupendelea leo. Yaani leo wewe binadamu wewe. Ngoja nikomeshe kiti yangu. Ngoja nichukue kila kitu kwako. Maimuna mimi. Napenda sana binadamu.
Kicheche, mganga kicheche.
Boom! Habari tunazo. Kiukweli kabisa Bwana Saidi Mzuri, taarifa zako mtaani zimekuwa kubwa sana. Kila mmoja anajua shughuli yako unaoifanya, anasema kwamba Mzuri jamani anauza biashara nzuri. Na mimi jana tu kuna msambo anda nilikuwa nimeugumia, nimeupata kwenye 18. Yule mama nikahangaika nalo, lakini mwisho wa siku kama vile uwanjani. Dakika 5 tu nikaomba sabu kwa refa. Refa akaniweka mapumziko. Akasema wewe hauna pumzi. Nikasema mimi mazoezi ya gym sijawahi kuyafanya. Akaniambia wewe nenda hata kwa dada Angel yule mwenye mapumbavu yule mwanamke kama mwanaume. Ushaelewa? Nikasema nikafanye nini kule? Lakini baada ya kufanya uchunguzi wangu nikaambiwa mbona Mzuri anavyo vitu vinavyoweza kuongeza nguvu jamani. Nikasema kuna haja ya kumfuata kwa sababu Mzuri nimesoma naye mie kindagate kutoka shule ya msingi mpaka tunafika sekondari. Nikasema anaweza akanisaidia kwenye hili. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kupata msaada. Sijui utakuwa umenielewa hapo kidogo ndugu yangu.
Babu, unazunguka sana kona nyingi, nyosha maelezo.
Lazima nikuje kunje kwa sababu mambo yenyewe sio ya kawaida, mambo ya aibu. Maanake mwanaume ukaenda kuchukua vitu kama hivyo nao jambo la aibu, lakini ni ujasiri. Ili tupate heshima wanaume lazima tupate ujasiri wa hivyo. Sasa sijajua wewe mwenzangu unapata Kongo, si unapatia wapi hilo vumbi?
Subiri.
Umenielewa eh? Ah, wewe muelewa sana.
Hii namba moja, mpako kidogo tu.
Sawa.
Unapaka kidogo tu, lete hela bwana.
Hela shilingi ngapi?
Huwaga nauza 10,000, lakini kwa wewe nipe 5,000, si mshikaji wangu.
Ah, kwa sababu tumesoma wote eh? Ah.
Wewe mwana.
Sawa mjinga mimi. Mambo yasiwe mengi bwana. Mimi nina shida nayo, nataka nikamkomeshe mtu.
Ya.
Lakini si walipata bure tu Kongo kwa kwenda na laba hii. Linajaja kwenye laba na kuja kungutia Dar es Salaam.
Babu, hiyo paka kidogo tu. Kianza ganzi toa, hiyo grade 1. Hiyo ndio ilomtumia Samata kumtibu hiyo.
Kumbe hadi Samata anaitumia hii.
Samata hivyo kwa mazembe ndio imemtibu mguu, hii dawa ya ganzi.
Ah, unichanganya nganya naye tumia kama mimi nataka kutumia.
Paka kidogo, hii namba moja babu. Mpako kidogo, kilemba si unacho?
Mimi nikajua sindano, kumbe mambo haya kama gogoro. Kilemba ninacho, ikisiki hapa.
Sio kilemba hicho. Hii unatia kidogo tu na kinailoni, unapaka na kinailoni kidogo tu.
Jamani, mnasema kufunga vilemba. Sasa kwa nini msingesema kufunga manailoni?
Tunatumia slogan nzuri, kile kinailoni chepesi. Mate kidogo, paka kilemba.
Basi sawa kaka, nashukuru.
Kidogo namba moja hiyo.
Ah, nishakuelewa. Samahani kidogo kaka. Mimi nilikuwa naomba nikupe ushauri.
Hii biashara kuchukua 5,000 5,000 inawezekana usipate hela nyingi. Kama hii inaweka ganzi, mfano ungeenda pale tena hospitali ungekutana na madokta. Alafu madokta ungezungumza nao. Jamani mimi nina mkongo, huo mkongo unaweka ganzi kwenye mwili. Sidhani kama sindano zingetumika kwa sababu mimi naogopa kuchoma sindano kaka.
Babu, hiyo ni kwa ajili ya mambo yetu tu. Tena zingatia. Kidogo tu. Ikianza ganzi tunawa.
Kumbe inatumika kule tu, sio kwenye mambo ya kupaka.
Mambo yetu tu.
Ah, najua iko paka mimate. Eh?
Kidogo zingatia.
Basi nimekuelewa kaka tena basi nimekuelewa, hela nitoe unanipokea. Tu kazi anayo mbona yule? Yule jini mpaka ataongea mwenyewe leo kama bubu ataongea. Let's go.
Oh, kicheche, hata kama una kazi unasumbuka na malazi, mwone kicheche. Oh, kicheche.
Kicheche, mganga kicheche, kicheche, mganga kicheche.
Wewe kiubishiubishi, tunacheka kama mazuri, lakini hili ni tatizo sana.
Mimi nilikwambia majini wana nguvu kuliko sisi wanadamu. Mipango tulioipanga wameivuruga.
Haya majini yako kwenye kichwa changu na yako kwenye mwili wangu mimi. Ipo siku tu nitayashinda na tutafanya mipango yetu. Watakuja watu hapa, tutakula upwiru kama tuna akili nzuri. Utawapelekea moto na mimi nitawapelekea moto. Nitapata utamu na utapata utamu. Shida ipo, sina wasiwasi.
Sawa, ila mimi langu jicho kazi yake ni kuona. Nitahakikisha niangalie mpaka mwisho mchezo.
Haya, na mimi langu.
Shoga.
Mambo fresh.
Poa.
Hivi mguu unajua nilikuwa nakuja kwako.
Ungechelewa tu usingenikuta.
Wapi tena?
Nenda zangu huko, kuna bwana kanipigia simu. Yaani kama mlinzi leo yuko lindoni.
Kwa hiyo leo hauji mawindoni?
Huko leo sitokei. Maana bwana anataka usiku mzima, yaani tunakesha.
Naona sasa hivi mwenzangu mambo mwake mwake.
Kama unavyonijua.
Basi naomba acha niende zangu dukani.
Poa, tutawasiliana.
Haya bana.
Haya, bye.
Haya. Mwenzangu kweli sasa hivi mganga anajua. Maana sio kwa wateja tunawapata sasa hivi.
Kijana,
Ndio.
shida yako imekwisha.
Asante mganga.
Nitakupatia dawa, utaitumia ndani ya siku 3, matatizo yako yote yatakuwa yamekwisha.
Asante, nashukuru mganga. Asante sana. Sababu mimi shida yangu ilikuwa ni kufanyiwa tiba. Naamini kila kitu kitaenda sawa.
Habari yako?
Salama.
Nini hiki?
Mkuu, nimeamua kuchinja kuku.
Wewe kaka ndio umeleta huyu kuku?
Ndio. Nileta kwa mganga ili anifanyie tiba.
Wewe kiubishi ubishi, toka lini tunatibia kutumia huyu kuku?
Mkuu, waganga wenzetu kila siku wanakula kuku na wali nazi, kwa sababu wanaagiza kuku na nazi. Sisi kwetu tiba yetu msingi kiuno na utamu wenyewe, basi wanafaidi majini. Sasa mimi nikaamua kujiongeza, nikaagiza kuku kwa sababu nina hamu ya kuku mkuu.
Sikiliza wewe, tamaa zako zitakuponza. Ole wako siku nyingine urudie tena.
Kaka, huyu tapeli tu. Mimi ndo naitwa mganga Kicheche. Mimi natoa utamu, unafanikiwa. Achana na huyo hapo, tapeli mkubwa. Tu nikakupe dawa.
Mganga kicheche, kicheche, mganga kicheche, kicheche.
Yaani umeamua kulifuata mpaka huko kitandani, si ndio?
Ndio manake.
We mchawi wewe, kuna jambo litakukuta we mchawi wewe, utakufa kiuno wazi wewe. Hivi kwa nini unanitafuta sana wewe eh?
Mimi mchawi kweli. Sio mchawi kelele baba, mimi mchawi kweli. Najulikana East Africa na dunia nzima, mimi ndo mchawi. Unajifanya wewe mchawi. Si mimi mganga wa kienyeji, wewe mganga wa kienyeji wewe. Eti mimi mganga, nikimaliza kukupa duniani basi nakupa na duniani. Ukipona tu nakupa duniani. Unatoa duniani. Unatuharibia maisha. Eh? Unatuharibia maisha yetu Tanzania hapa. Kwa raha zetu. Tunashinda kutawala eti wewe mganga. Wewe mganga utakuwa wewe. Haya nimekuja sasa unipe hela duniani. Hanipe utamu wako. Si unatoa utamu? Hawezi unatoa utamu. Hatoa utamu sasa.
Kwa hiyo unataka utamu, si ndio? Wewe ndio unataka utamu wa mganga, si ndio? Eh, haya njoo chukue. Njoo chukue kama mwanamume kweli.
Okay, haya paka mafuta hayo. Kilainishi, chukua kilainishi. Lainisha kila kitu kuwa tayari, ukiwa tayari afu niambie. Nije nikupe utamu. Sio nifaa kutoa utamu, unatoa utamu, nikupe mtoto wa Kiislamu. Na mimi una uzazi. Mimi kuzaliwa nao, uone sasa. Paka kilainishi, weka kilainishi. Nikupe utamu uone bado kama hujalialia wewe dunia hii. Utalialia mpaka watu wako nje wanapiga chapu watakusikia jamani Kingwendu. Kingwendu unaniwa. Sio unatoa utamu wewe. Paka kilainishi tu nikupe la duniani.
Aha. Kwa hiyo na wewe umejiandaa, si ndivyo? Haya, njoo chukue utamu. Wewe si mchawi kweli? Njoo chukue utamu.
Wewe usinitishe wewe. Nakuja. Mtume. Nacheka wewe nije mtume. Mama yangu. Mtume.
Mtume unacheka kama mazuri. Aya ya kuolewa, kuolewa, aya ya kuolewa, kurudi nyumbani kutembea, kwa heri kaka mchawi kuonana majaliwa.
Kuna wazimu. Usinitegua.
Aya ya naolewa wewe, naolewa. Katika, katika, katika.
Kuna wazimu. Mwene. Nenda zako.
Nimepata burudani kwa kweli.
Maisha gani haya?
Taani kwetu kuna vituko kibao, tena ukibananisha
Yajayo kwenye Mganga Kicheche.
Kiufupi, nimekuja kuacha kazi rasmi leo.
Hodi mganga, nimekuja kwako mganga.
Kuna watu wamezaa panyarodi, kuna watu wamezaa majambazi, wezi, makatili. Kwa hiyo hujui sababu ya msingi Mwenyezi Mungu kukataa kiumbe chake kisije duniani.
Binadamu yule mbaya sana. Hapana tena wateja kama wale, hapana tena mimi taka tena wateja wale.
Hapana, hapana, hiyo ni shiriki tena mbaya. Hakuna kitu kibaya kama kuhisi unarogwa. Mungu hapendi.
Akikupa utamu lazima unase. Oh. Wanamwita mganga, mganga kicheche, atakina zwala kuku kwenye tiba zake. Wanamwita mganga, mganga kicheche, mganga anapenda ngono ndo tabia yake. Wanamwita mganga, Mganga kicheche anapeleka moto kwa jinsia zote, wanamwita mganga, mganga kicheche, na mganga anatibu kweli, na mganga siyo tapeli. Mganga kicheche huyo, mganga kicheche huyo,